Genesis chapter 1 and verses 3. Ukisoma Mwanzo mlango wake ni ule ule wa kwanza, we are still breaking chapter 1 and we are in verse 3. Kwa wale ambao hawajapata verse 1 and verse 2, mnaweza ingia kwenye mazungumzo yangu ya pale mwanzo na utaweza kuzipata pale. Nao neno la kwanza ambayo Mungu ameongea linapatikana hapa, mara ya kwanza ya Mungu kufungua kinywa chake na kuongea, akasema, "And God said, let there be light." Kwanza Mungu anaongea. Mungu wetu ni Mungu anaongea, haswa kabisa, anaongea, ana uweza wa kuongea. Kwa hivyo ikafika sasa muda akanena. Sasa pale nyuma unakuta kwamba dunia ilikuwa ukiwa na ilikuwa imejaa giza. Sasa akaongea akasema, "Let there be light." What kind of a light is this that God is talking about? God is talking about a light which is not the sun, which is not the lamp, which is not the star, it's not the moon. He is talking about a light that in Hebrew they call it or. In Hebrew, there are two kinds of lights that are different. There is a light that they call Maor, M-A-O-R, which is a light that is provided through a source, which is the sun or the moon or a lamp, or etc. There is such kind of, or as any other source. But there is a light which they call Or, O-R. But in Greek, they call it P-H-O-S, yani force. But in Greek, they mix it together. But in Hebrew, they don't mix it together. They have difference. They differentiate. So this light, which is Or, is interpreted as the knowledge of God. Knowledge, the presence of God, or the glory of God. Is not the light that is provided or given by the sun. It's not the light that is given by a lamp or by a moon. It is a light that we receive. It's illumination of the mind. In simple terms, it is the illumination of the mind. So here now God is talking about let there be this knowledge. The knowledge of creation began there. That is where it was released. The first time that the knowledge of creation was came out of God is when he spoke these words. He said, "Let there be knowledge." That's why I'm telling people, and I continue to tell people, kwamba aya za Biblia, the verses of the Bible, they are coded, they are hidden. They are not something that can be understood by common mind, by common imagination, by common reasoning. Even theological schools cannot provide. These are given automatically from the Holy Spirit. When you take time with the Holy Spirit, He will reveal to you the knowledge of the Bible. Before Moses was taken and his mind was transformed, was opened, and the light was put in him to receive the knowledge of the creation, to receive the revelations of the creation, of how earth was made, of how earth came to be, or how the heavens came to be. He had a very deep relationship with the Holy Spirit. Moses did not write the book of Genesis when he just came out from Pharaoh. He took time to know God. Alikaa na Mungu kwa muda. Uhusiano wake na Mungu Ulikuwa umekuwa, ulikuwa imekamilika, ikathibitika. Sasa ndio Mungu akamfunulia kumwelezea habari za hapo mwanzo kulikuwa nini. So this beginning came gradually and the end will also come gradually. Let not anybody lie to you ati, oh, mambo itakuwa hivi, mambo itakuwa hivi. No one who knows. But what I know, itakuja gradually. The end will also come gradually. Pole pole, hatua kwa hatua. So let there be light. So in other words, let there be knowledge. And knowledge was, and the light was. So this is the kind of the light that people needs. Many, they argue. Others, they argue, oh, no, it isn't like this. It's not like this. God is not there. The reason why they say God is not there is because of their reasoning. They reason with common mind, common reasoning. What comes out of them is not the knowledge of the Bible. Because each word of the Bible is coded. It is hidden from plain eyes. It's hidden. It's hidden from common understanding, from plain understanding. So you cannot understand it just anyhowly. You cannot just wake up from your bed and say, now you read the Bible and you say, oh, there is no God. Because where was God before the beginning? Or where is God in heaven? Where is heaven? No, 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 no. It doesn't work like that. You have to take time with God mpaka Mungu mwenyewe akutunuku. Wanasema akutunuku, mpaka Mungu mwenyewe akuchague. Ndio maana sio watu wote wa Israeli walikuwa manabii, sio watu wote walikuwa wakiongea na Mungu, sio watu wote walikuwa wanapokea maono. Kuna watu walikuwa wakichaguliwa. Biblia aya zake nilikuambia zina uweza wa kufanya chochote unachokitaka duniani. Ina uweza wa kufanya miujiza, ina uweza ya kutoa kansa, ina uweza ya kufanya hata mtu kipofu kuona, kisiwi kusikia, bubu kuongea. Maandiko pekee, sio mambo ya maombi mengi. Tunaomba, nimefunga 40 days, nimefunga 60 days, nimefanya 1 2 3 blah blah blah. No, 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 no. Just the Bible. Aya za Biblia peke yake unazisoma, dunia inatii, kwa sababu kuna uweza na hekima ya Mungu ambayo ni hiyo nuru ya Mungu imejificha kwa kila andiko, kwa kila andiko, kila aya ya Biblia. Uweza wa Mungu ambayo ni hekima, maarifa na ufahamu ya Mungu imefichwa mahali ndani ya kila aya. Sasa aya hizi zinafanya kazi wakati ambapo umegundua na ukafichua, ukaifikia ile hekima ya Mungu ambayo imejificha katika kila aya. Ukifikia kwenye hiyo hekima na hiyo maarifa ya Mungu ambayo imejificha kwenye aya za Biblia, hapo ndipo Biblia itaanza kufanya kazi kwenye maisha yako. Hapo ndipo utaanza kuona miujiza za Biblia. Hapo ndipo utaanza kuona maajabu ya Biblia. Hapo ndio utaona maajabu ya Biblia, vitu vya kipekee vya Biblia. Na utaanza kuona maajabu ya ulimwengu huu. Na utajua kwamba ulimwengu huu imeshikiliwa na Biblia, na Biblia ikiondolewa, dunia inasimama. Endelea kunifuata kama haujanifuata hapo mbeleni kwenye chapter, kwenye verse 1 na verses 2 nimeshazizungumzia. Sasa nimezungumzia leo verse 3 na bado kesho nitazungumzia hiyo verse 3 sana kwa undani zaidi. Kwa hivyo Mungu akupe baraka zake na neema zake nyingi unapoendelea kupata masomo mahali hapa. Amina.